Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Jina naitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFJ Masanga. Tumekuwa na mkutano na waandishi wa habari kwa siku mbili, jana pamoja na leo, tukiendelea kuwekana sawa hasa hasa kwenye masuala mazima, tukitambua kwamba waandishi wa habari wana nafasi kubwa sana kwenye kuelimisha jamii dhidi ya ukeketaji unaovuka mipaka, manake cross border FGM. Na tunajua kwamba kupitia vyombo vya habari ndipo ambapo watu wengi watapata hii elimu. Tumekuwa na changamoto nyingi katika kutoa hii elimu, lakini pia tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye upande wa kesi. Kesi nyingi sana zinaripotiwa vituo vya polisi, zinaenda mahakamani, lakini nyingi zinashindwa kufika mwisho kwa sababu ya kukosa nini? Ushahidi. Kwa hiyo tunatambua kwamba waandishi wa habari tutaenda, tutajaribu kuliongelea hili ili vyombo vyetu vya mahakama viweze kuona aidha kubadilisha ushahidi kwenye kesi hizi za ukeketaji, kuweza kubadili kesi, pengine ushahidi huu unatolewa na daktari pamoja na mtoto peke yake. Tusiwe tunaenda pengine mtu mwingine watatu wanne aweze kutoa ushahidi, kwa sababu tunakosa ushahidi kwa hawa watu wengine wanaofuata. Lakini pia kupitia waandishi wa habari, kwa semina hii tuliyopata ya siku mbili, tunatarajia sasa kwamba vitu vingi ambavyo pengine watu walikuwa hawafahamu vitaenda kuibuliwa na waandishi wa habari, lakini kwa weledi walionao waandishi wa habari tunajua kwamba watu wengi wataipata elimu na pengine serikali sasa inaweza ikabadili ile mifumo. Lakini pia yale malengo mbalimbali ambayo serikali imeyaweka kwa ajili ya kutokomeza ukeketaji mipakani, tunaomba waandishi wa habari muende mkawakumbushe wale wahusika ili waweze kutekeleza ile mipango kazi. Mipango kazi yote inayokuaga kwenye makaratasi huwa inakuwa haifai. Tunahitaji iende ikafanye kazi ili jamii yetu iweze kuokolewa kutoka kwenye madhara haya ya ukeketaji.
Mimi naitwa Michael Marwa, nafanya kazi na shirika linaitwa Sisema kama mkuu wa miradi. Tumekuwepo hapa kwa siku takriban mbili na wengine walikuwa hapa kwa siku tatu. Na lengo la kukutana hapa mkoa wa Mara, hususan wilaya ya Tarime, ni kwa sababu wilaya iko kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, na tulikuwa hapa kwa ajili ya mafunzo ya kujifunza kuhusu ukeketaji unaovuka mipaka. Tulikuwa na waandishi wa habari kutoka mikoa mbalimbali, takriban mikoa 9, na wote hawa tumekutana hapa kwa ajili ya kuendeleza mafunzo ambayo tumekuwa tunatoa mara kwa mara kwa ufadhili wa shirika la UNFPA hapa Tanzania. Na kwa mafunzo ya sasa hivi lengo kubwa lilikuwa kuangazia ukeketaji unaovuka mipaka unafanyikaje, athari zake ni nini, lakini je, mchango mkubwa wa waandishi wa habari ni nini katika kuelimisha jamii kuhusu ukeketaji unaovuka mipaka, madhara yake na jinsi ya kuzuia, lakini pia nini kifanyike. Na kuhusu sheria, umeniuliza swali zuri. Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi nchi yetu ya Tanzania hatuna sheria mahususi inayoangazia masuala ya ukeketaji. Tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na wizara pamoja na sekta zake mbalimbali kuweza kushirikiana nao, kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukakuja kuwa na sheria moja ambayo itakuwa inaangazia masuala ya ukeketaji kama ilivyokuwa nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Unavyozungumzia ukeketaji unaovuka mipaka, tuna nchi 5 ambazo zilikubaliana kuwa na mkataba wa pamoja unaolenga kutokomeza ukeketaji. Wameanza mkakati wa kuwa na sheria, na mfano nchi kama Kenya tayari wana sheria ya ukeketaji. Sasa sisi pia tuko tunaendelea kufanya uchechemuzi kwa wenzetu wa serikalini ili kuona uwezekano wa kuwa na sheria, hasa kuelekea mwaka 2030 ambapo dunia imeweka malengo ya kutokomeza kabisa masuala ya ukeketaji katika kila nchi ambayo ina matukio ya ukeketaji. Sisi kama wadau wa asasi au mashirika yasiyo ya kiserikali tumekuwa tukihamasisha jamii katika kufahamu uelewa wa ukeketaji, lakini pia tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu na serikali katika kutekeleza mpango kazi wa kitaifa, lakini pia mkakati wa kitaifa kutokomeza ukeketaji, lakini pia mpango kazi wa mkataba wa nchi 5 zinazohusika katika ukeketaji ambapo ukeketaji unafanyika. Tuna mpango kazi wa hizi nchi 5 na wote tumekuwa tunautekeleza kwa kushirikiana na serikali.
Sasa rai yetu kwa waandishi wa habari ni waendelee kuandika habari kwa weledi, waandike habari vizuri, lakini katika mafunzo haya tumeweza kuwajengea uwezo kuweza kuandika habari kwa kutumia mbinu nzuri, lakini pia kwa kujikita kwenye utafiti zaidi ili waweze kuandika habari sahihi ambazo hazimuumizi muathirika mwenyewe wa ukeketaji, lakini pia jamii ambayo ukeketaji unafanyika, kwa sababu tumegundua kwamba uandishi umekuwa tofauti kidogo na ilivyo kwa sasa, na nafikiri baada ya mafunzo haya wengi wamekiri kwamba wamepata kitu kipya, na sisi tunashukuru kwa niaba ya UNFPA wametuwezesha kuweza kuleta mafunzo haya na waandishi wa habari wameweza kupata kitu kipya ambacho kitaenda kubadilisha mtazamo wao, lakini pia jinsi gani wanaweza kuandika na kutoa taarifa sahihi kuhusu madhara, lakini nini kifanyike kuhusu ukeketaji.
Kwa majina naitwa Jenny Silayo, natokea Arusha, Triple A FM. Asante. Kupitia mafunzo haya ambayo tumepewa kutoka shirika la Sisema wakishirikiana na UNFPA, tumepewa mafunzo mazuri sana kuhusiana na ukeketaji unaovuka mipaka, yani cross border FGM, na mafunzo haya kiukweli yataweza kutusaidia sisi kama wanahabari, waandishi wa habari, kwa sababu tumepewa mbinu za jinsi ya kuripoti hizi habari ambazo zinahusu cross border FGM, lakini pia jinsi ambavyo tunaweza tukafuatilia matukio haya na maeneo ambayo ukeketaji unatokea sana sana ni wapi. Kwa hiyo tayari tuna mwanga fulani, hata tunapoenda kufanya hizo research zetu tunajua tunaanzia wapi, lakini pia tunajua tunadili na kina nani ili kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii na kuhakikisha vitendo hivi vya ukeketaji unaovuka mipaka basi unaweza kutokomea na unaisha kabisa katika nchi yetu ya Tanzania.